No. No. No.
Shida nini? Toka hapo bwana. Toka hapo.
Dada nyoka. Dada nyoka kule nyumbani. Bonge la nyoka dada.
Unaingiwa na nini jamani?
Dada, nyoka.
Oh, na majasho umekimbia yani. Hivi watu wamekuonaje barabarani jamani mdogo wangu?
We dada niache. Dada.
Unaingiliwa na nini?
Dada achana tu kwanza nao watu. Dada, mimi kinachonishangaza hapa nilipo. Nimelala ndani na mme wangu kitandani. Cha kushangaza nimeamka niko nje.
Umelala nje?
Dada, nimeamkia nje. Nje kabisa dada. Mbaya zaidi, bonge la nyoka nimekutana nalo hapo nje. Ndio kilichonifanya nimetoka mbio mpaka nakuja hapa kwako dada.
Makubwa. Nyoka tena?
Dada nyoka. Nyoka dada nyoka. Bonge la nyoka liko pale nje nimeliacha. Dada, nimeuzauza haya nyumbani kwangu yametokea.
Sasa ulivyokimbilia mpaka unafika huku na mavazi kama hayo, akiamka huko sasa naweza akajua labda umechepuka, sijui ndio unarudi.
Sasa dada nifanye?
Uone ni hatari katika ndoa yako.
Maana hapa nimechanganyikiwa mwenzio, nimechanganyikiwa dada eti, nimechanganyikiwa mimi. Nyoka.
Fanya tu urudi nyumbani. Yaani urudi nyumbani. Hapo hata mume wako hatonielewa.
Dada labda tuende.
Yaani hata mume wako hatonielewa.
Kabla hajakukuta nakwambia unahisi naongea uongo, si ndio? Unahisi naongea uongo.
Hapana, yani hapo lazima tu muwe wote labda ndo ataelewa. Hivi hivi unafikiri ataelewa? Yaani hataelewa kabisa mimi ninavyojua. Wanaume walivyokuwa wakorofi. Hapo atafikiria umetoka sijui kwa mchepuko, sijui umetoka wapi. Yaani atawaza vitu vingi. Rudi tu nyumbani.
Potelea pote, acha kafikirie mimi naenda haya.
Hey, nakuja sasa hivi.
Hiyo kazi leo inaisha.
No, nakuwekea chakula pale.
Sasa hakuna haja ya kuweka chakula kule hapa, mimi naweza nikala hapa. Kwani si kwangu bwana, kwa nini?
Haina shida.
Hii supu ya nini? Mbona nyama kubwa kubwa hivi leo?
Kula tu mume wangu.
Sawa.
No. Tangu lini wewe ukaanza kujipikia?
Yaani najipikia kivipi?
Hii supu umepika wewe?
Wasemaje?
Hiyo supu nani kakupikia?
Yaani supu nani kanipikia? Wewe umeleta supu hapa sasa hivi?
Mimi. Mimi si ndo napika hapa.
Jamaa. Kwa hiyo supu aliyeleta hapa ni nani? Ni paka ameleta supu hapa. Wewe si ndio umeleta supu hapa au?
Hii. Unajua usinichoshe. Mimi ndo nafika. Haya, supu upike wewe, ujiandalie mwenyewe, uanze tena kuniuliza mimi maswali. Naomba nikuache na maisha yako, hata sielewi.
Mimi nimejipikia supu. Hii naijua hii. Naijua. Sasa hapa ubaya ubwela, natapika yote. Ubaya ubwela. Yaani umenipima.
Na kuona mwenyewe unajitahidi kujitapisha. Yaani chakula nilicholeta mimi kamwe huwezi kujitapisha. Sijui umenielewa? Alafu sasa hiyo supu uliyokunywa ni ya maiti ya baba mmoja alifariki juzi.
Ha? Maiti?
Maiti ya mzee mmoja alifariki juzi.
Wewe utaniua.
Ana siku hizo tatu makaburini. Vipi baby?
Mimi chakula mimi maiti mimi.
Ilikuwa tamu eh? Maana mzee alikuwa amenona sana.
Ah, mimi nateseka mimi. Mimi nimekula maiti.
Vipi baby? Ilikuwa tamu eh?
Hapa hamna baby. Mimi sio baby wako.
Alafu kingine baby, unajua mtoto wako amekumisi sana.
Sina mtoto.
Mtoto wako amekumisi alafu anataka tu.
Sina mtoto mimi na wewe.
Hauna mtoto na mimi?
Sina.
Bwana mtoto wako amekumisi tukacheze makaburini. Hivi unajua mimi napenda sana kuangalia makaburi.
Ha? Makaburi? Mimi niende makaburini? Sasa sikia kwamba sitaki utani, mimi nitakuchana chana mapanga huko ndani.
Mtoto wako ndo anataka, sio mimi.
Mimi sina mtoto mimi.
Si mimi bali mimba yako. Leo unaikataa?
Mimi sina mimba mimi. Mimi sina mimba wala mimba sio ya kwangu mimi.
Nataka tuende makaburini, napenda sana kucheza makaburini.
Mimi nipeleke makaburini.
Ndio.
Wewe umetumwa? Ah, wewe uniache.
Baby.
Ah, sitaki kufikiria.
Mtoto wako anajisikia vibaya, lakini sio mimi nataka mtoto wako.
Ah. Nakuogopa.
Unaniogopa?
Ondoka.
Ulitumwa.
Wewe umetumwa kuja kwangu, ondoka. Wewe umetumwa. Mimi sitaki bwana.
Napenda sana kucheza na maiti.
Nataka kuangalia. Najuta mimi.
Wewe vipi?
Eh?
Wewe una nini? Nini?
Nini?
Nini nimekuta napiga piga makelele hapa?
Na mimi nashangaa wewe nini?
Hivi mume wangu una matatizo gani lakini?
Mimi tena nina matatizo.
Wewe unapiga piga kelele hapa kama mweu, shida nini?
Mimi sio mweu, nikuuliza labda umechanganyikiwa akili, unamfuata mtu mzima na akili zake, unakuja kupiga makelele hapa. Mimi nimepiga makelele?
He? Makubwa.
Kwani umeona nini? Umeona nini?
Jamani, wewe mimi nimekukuta hapo unapiga kelele.
Mimi nimekuwa mtoto mpaka napiga makelele?
Hivi mume wangu umechanganyikiwa?
Mimi nikuulize wewe una data sasa hivi? Wewe umesema hujaleta supu. Na supu hujaleta wewe, basi mimi nakaa naongea peke yangu hapa najadili. Hii supu kama hujaleta wewe ni nani kaleta? Ndio ninachoangalia mimi hicho. Naangalia supu, supu ume nani supu?
Jamani, jamani, jamani mume wangu wewe, unapiga kelele.
Mimi nimekuja kunawa hapa kwamba wewe supu umenipikia mwenyewe, unakataa mwenyewe. Ndio naongea hapa nasema sasa mke wangu amechanganyikiwa akili, anapika vitu anasahau, au kichwa kimekuwa formatted. Kichwa chako kimejiformat, ukumbuki.
Hivi mume wangu wewe ni mzima kweli jamani?
Ni mzima
Ni mzima?
Ni mzima, umeniona? Umeniona ni mzima? Ni mzima mimi nataka kunawa basi, hamna ninachokifanya.
Haki ya Mungu mimi unanitisha.
Mimi sikutishi. Mimi nimekuja kunawa tu, umeniambia supu hujaleta wewe basi. Yameisha. Kwani shida iko wapi?
Haya mama.
Naweza kaja sasa hivi hapa.
Baza, najua siku ile hatukuelewana vizuri na uliona ushauri wangu ni mbovu, naomba samahani kwa hilo. Ila blaza, mimi nina shida.
Shida gani?
Kakaangu, nitakuwa mwongo sana nikizunguka mbali, ila mimi bado nawahitaji wale majini.
Yaani Alistilo, wewe una kichwa kigumu sana. Nishakwambia mimi usinihusishe habari za mashetani. Kwa sababu hapa nilipo moyo wangu nimekwambia hauna amani. Unasononeka, unalia, unanungunika, unaumwa muda wote kwa sababu ya huyo mtu unayemzungumzia wewe. Mimi sitaki kumsikia hapa. Shida ni nini?
Brother, mimi sioni kitu kigumu hapo. Yaani mimi nakuja kukuomba kama rafiki yako na kuomba niunganishe na yule jini. Niunganishe na yule jini hili na mimi nitoboe kimaisha. Hao kwa sababu wewe kidogo maisha la afadhali.
Yaani ungejua unachoking'ang'ania. Sema acha nikuache na akili zako hivyo hivyo nyembamba kama nywele zako. Sasa mimi sikia nikwambie ukweli uliopo. Mimi sina uwezo wa kukuonyesha huyo jini sijui yuko wapi. Sijui. Sina namna ya kukupa connection na huyo mtu. Sijui. Yeye mwenyewe anazukaga tu, anazuka tu kama msukule anazuka tu. Unakuta katokea tu, yupo yupo tu. Mimi sitaki kusikia habari za huyo mtu. Wewe kama hakuna mada nyingine ya kuzungumza nje na hivyo vimajini unaovizungumza wewe, njia ile pale nyeupe.
Asante. Ila ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nenda, njia imenyooka, mimi sitaki kuambiwa chochote. Ushaniambia uogopi majini, uogopi nini? Wewe ni bouncer wa majini, sijui ni nani na nani. Nenda. Ila unachokitafuta utakuja kukipata, nenda. Mimi na mawazo yangu hapa.
Basi utamwambia jini kuwa nampenda. Mwambie nampenda sana tu. Sawa, mimi naondoka. Mwambie nampenda.
Mbona umejikojolea?
Haya kuhusu. Kwani nikijikojolea kuna nini?
Haya nihusu. Kwa jinsi ulivyojikojolea hivyo, sidhani kama huko nyuma uko salama.
Mimi nipo salama nyuma. Nakuuliza wewe nani nijibu?
Okay. Najua ulikuwa unanitafuta.
Mimi sikutaki. Yaani sikutaki wewe, si wewe, si jini, si korokosho gani, sitaki. Yaani vyote nimegairi. Siwataki.
Unitaki.
Mimi najua ulikuwa unanitafuta na ulikuwa unahitaji maisha mazuri. Sasa basi, nimeamua kuja mwenyewe hapa. Mimi nataka kuwa na wewe.
Haka mimi sikutaki. Nakujua wewe, sikutaki. Unataka nijikojolee tena mimi? Sikutaki.
Sasa wewe uwe unakuja, sio unakuja kwa mwaka mara moja, uwe sio undugu kabisa nakwambia.
Unajua Bwana Ibra, wewe ni ndugu yangu sana na nakufahamu vizuri sana. Sasa mimi siwezi kuja nyumbani kwako wewe bila wewe kunipa mimi taarifa. Bwana ndugu yangu njoo bwana, mimi leo niko nyumbani. Mimi nitakuelewa.
Kwa hiyo kuja kwangu mimi mpaka nikupatie taarifa.
Ah, ndugu yangu, dunia sasa imebadilika hii. Sasa mambo ni mengi.
Sio mpaka kwenye undugu.
Naweza nikaja sikukute hapa.
Ukimkuta shemeji yako sasa umemkuta ndugu yako, shida iko wapi?
Okay basi mimi nitakuja, hamna shida. Lakini ndugu yangu bwana ndio hivyo. Hey, mambo magumu sasa yamebadilika.
Nini?
Hey.
Mimi kwangu mimi kuja wewe kuja huko wewe sio lazima mambo yawe magumu.
Jamani, jamani, samahani. Samahani jamani.
Wewe.
Samahani. Samahani. Mimi nataka kuondoka. Yaani Ibra, bwana Ibra. Mimi sitaki tena hizi. Yaani mimi
Ali, masuala ya utaki unataka, tulia, ongea kwa utaratibu tukusikilize. Shida ni nini?
yule jini niliyemtaka mimi kanitokea kabisa live live na mimi nimemuona.
Kumbe wewe mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulisokonyora. Kwa hiyo wewe umelipata.
Huyu mama ambaye anakuelekeza ndani huko ndo hayo yameshamkuta na yeye.
Mimi ni kujikojolea hivi lakini jamani, si mwisho wa siku nitakuja kujinyea.
Mimi nilikwambiaje?
Wewe nyenye, wewe mkunye.
Mimi sijanya. Bado sijanya.
Wewe mkunye.
Mimi sijanya.
Hebu geuka nyuma. Geuka nyuma.
Nina uhakika mimi sijanya. Kabisa mimi sijanya.
Ngoja jani, ngoja.
Umekaza au sio ujanja?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nilikwambia usicheze na jini. Wewe unataka jini? Unataka sio nini nini? Ona sasa umelipata na kulipata. Mimi nilikwambiaje?
Sasa mnacheka nini jamani?
Mimi nilikwambiaje? Nilikwambia wale ni mashetani, majini, yani zombi hayashibi damu.
Sasa kumbe huyu aliyataka mwenyewe.
Hutaki kunielewa. Anang'ang'ania anataka jini.
Sasa nisikilize.
Yaani
Kuna mtaalamu mimi nataka niwaelekeze. Gwiji wa magwiji. Chupa ile kuchupanka hatari. Yaani kuna mkai huyo jini mwenyewe anaongea Kiingereza anakimbia papa na kwa majini.
Sasa wewe mbona mimi hujaniambia?
Wewe uniomba ushauri?
Hujaniambia mimi ndugu yako anateseka usiku na mchana humu ndani, uniambie.
jamani jamani.
Sasa nisikilize. Huyo mganga mnatakiwa mwende wote wawili nyinyi. Kama mnaweza kulala makaburini ndio sharti zake. La sivyo
Alali mtu makaburini.
nisikilize basi. Oh, unataka shida yako ishi.
Mimi ngoja.
Oa tushauri tena kwa mganga, lakini sio kulala makaburini, ongea mengine.
Haya sawa basi. Huyo mganga mimi ninavyomjua mimi lazima atawapa chupi ya kinga. Yaani maana mtakuwa mnavaa nyinyi miaka yote miaka nenda chupi haivuliki.
Ha?
La sivyo mtachagua masharti tutakayo hapo yeye mwenyewe mganga eh. Bwana wewe kumtaka jini ili limeisha. Huyo mganga noma, gwiji.
Basi kama vipi twende leo leo kwa sababu sisi tunapata shida.
Bwana Ibra, hili swala sio la kulichezea. Mimi nawaambia ukweli.
Unajua
Unapajua huku kama unaelekea kwa mzee Kitanga huko.
Mimi kwa mzee Kitanga nimeishia pale pale huko mbele sijui cha wapi.
Sasa ukishafika pale ulizia. Huyo mtaalamu ni noma tena ni gwiji. Kwa matatizo yake yote yanakwisha.
eti yanaisha kweli?
Uko tayari kwenda kwa mtaalamu?
Mimi nipo tayari, yani hata sasa hivi tunaweza tukaondoka.
Acha tamaa. Wewe una tamaa.
Tamaa jamani.
Wewe unamtaka nini?
Sasa wewe tumekaa muda wote ninakwambia napata shida, uniambia habari za mtaalamu.
Asimtaki tena.
Kwa hiyo umeona mimi siteseki.
Sasa ndugu yangu.
Wewe nilikwambiaje? Si nilikwambia wewe achana na habari za majini na nini, ukaenda kutafuta vitu hivyo.
Ama kweli tuachane naye, usilaumu tena jamani. Sote wote msala ni mmoja.
Haya sawa.
Wewe ni rafiki yangu ndio maana nimekimbilia kwako. Naomba uniazime basi suruali, tuachane naye.
Mimi swali siwezi kukupatia.
Sasa natembeaje na mkojo?
Tutaenda kwa mganga, utakuwa ushuhuda.
Ah!
Utamshuhudia mganga, tutaonyesha ushuhuda.
Kwa mimi ndo naonekana mfano.
Ili ya ni ushuhuda huu, utakuwa ushuhuda wa mkojo kwamba jini amekutokea kweli.
Haya basi sawa. Sawa basi, ili mradi ya matatizo yaishe nipo tayari.
Twende.
Nipo tayari hata kutembea na mavi nje.
Sawa, utajinia hivyo.
Leo nimekuja kwako. Naomba unisikilize mdogo wako. Nina matatizo. Dada, nyumba yangu imekuwa na mauzauza. Dada, kuna manyoka kule ndani. Ndio kama hivyo tu unaona nyoka. Eh? Haya, mume wangu anaongea peke yake. Nimemfumania mara kadhaa. Yaani kama vile anakuwa anajibishana na mtu. Sawa? Anajibishana. Ndio unanyata, huyu anaongea na nani? Uingie huko ndani kwa mwenyewe. Dada, ni nini hichi?
Hapo kuna tatizo.
Huenda anaongea mwenyewe. Hamna madeni kweli nyinyi? Sema wanaume wana mambo mengi, wanavurugwa wewe. Wana mambo mengi sana. Yaani ukiona anaongea mwenyewe inabidi kwanza utulie na umuulize tatizo nini? Eh? Kama ana jambo lolote atakueleza. Usiende kwa haraka. Wewe unaweza kumfikiria hivyo ndivyo sivyo.
Dada yule kwamba ana mambo mengi, sijui kazini, sijui wapi, mimi nakataa. Mume wangu nimekaa naye miaka 10, namjua vizuri. Dada yule ana kitu. Tena mimi ninachokihisi sasa, yule atakuwa ameenda kwa waganga.
Waganga
Kaenda kwa waganga kutafuta hela hizi za masharti.
makubwa.
Sasa tunakuelekea atatutoa kafara na mwanangu. Mtoto mwenyewe ndio huyo huyo mmoja.
Kwa hilo hapana. Huyo kuna kitu tu kinamsumbua. Ushajaribu kwenda kanisani?
Hapo kweli dadangu mimi sijai kumwombea mume wangu.
Ndio hicho mnachofeli. Yaani unakaa unakula, sio unafanyaje? Yaani unashindwa hata kumwombea mume wako katika utafutaji wake, katika maisha yake. Kweli? Anakaa anaongea mwenyewe, huwezi jua anakutana na changamoto ngapi. Sasa umekaa tu, unalala tu unaamka, unalala tu unaamka. Yaani hata kuwaza kumwombea mume wako hakuna. Jitahidi sana na maombi. Ni kitu cha msingi sana. Hii dunia hii mdogo wangu, ione hivi hivi, hii dunia hii ina changamoto nyingi. Bila maombi hamtoboi. Unanielewa?
Kwa dada niwe namuombea.
Sana.
Mganga, sisi tumekuja hapa tuna shida. Tuna shida nyingi sana mganga. Tunaomba utusaidie, tunateseka, tunanyanyasika.
Kweli kabisa.
Sasa mbona uongei? Ongea. Sasa wewe uongei nini?
Sasa wewe shida yako ndo shida yangu.
Mimi naogopa sana waganga, wewe ongea.
Haya, mganga, sisi tumekuja tuna matatizo. Mimi kwanza nilikuwa namhitaji jini, mwisho siku nimempata huyo jini. Sasa jini kaja kitofauti kabisa. Yaani anatisha. Hatumhitaji, yani mimi simhitaji tena huyo jini. Yaani simhitaji. Mimi na blaza zangu hatutaki tena majini watufuatilie fuatilie.
Toa ushuhuda wa mkojo kwamba mimi nimekojolewa na kukojolewa.
Sasa si mkojo umekauka tayari.
Ni ushuhuda.
Haya basi. Mganga, nimejikojolea na kujikojolea.
Mganga, angalia mpaka suruali yake amejikojolea, ndio ujue tunateseka sisi.
Haya basi.
Karibuni.
Eh? Wife,